Ujumbe wa wazi kwa kaka yetu kutoka kwa Husni Swaif unaelekea kwa kaka mkubwa ni upi?
Mimi cha kwanza najua kwamba alipotoka yeye kwenye mziki alikuwa kwenye darsa nyingi, alikuwa na mashehe wakubwa wingi. Kwa hiyo ile ilmu hasa anayo, pengine mimi sina zaidi yake elimu ya dini. Umeelewa? Kwa hiyo naamini ndani ya moyo wake, kuna nafsi lawama, kuna nafsi mtumaina, nafsi nyingine ipo pia kabisa. Ushafahamu, nafsi ya kukata tamaa moja kwa moja. Sababu amesoma Qur'an, alipotoka akasoma Qur'an kwa kutosha, amesoma vitabu, akawa anatoa hutuba za watu. Kwa hiyo naamini ndani ya moyo wake lipo donge la msokota. Kwa hiyo kama ananisikia MzeeYusuf popote pale alipo, sauti ya moyoni ndo sauti ya kweli.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahid alkiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Langu jina naitwa Ridwan Sharif, lakini siku ya leo bila shaka nitakuwa naye moja katika waimbaji wa muziki, lakini pia producer wa muziki wa kitambo kidogo. Nafikiri itakuwa hata kama si mpenzi wa muziki, inawezekana ukawa ushawahi kusikia kuna kitu kinaitwa Six Records. Kimezalisha wasanii wengi sana. Sina maana kukisifia kwa sababu si katika kitu kizuri, lakini nina maana kwamba kuna somo kidogo nataka tulipate kutoka hapo, alafu tuone kutokea hapo na sasa hivi na wapi mwelekeo umekuwa. Ndugu yangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah. Naitwa Said Abudu Muhidin, wengi wanatambua kama ni Husni Swaif.
Kwa jina la Sidatu Dhalili imekufa sasa hivi au ndo maana?
Jina ni jina tu. Kwa wapo wenye kuniita Sidatu Dhalili, naitikia. Lakini ukiniita Husni Swaif nakuwa nafurahi sana.
Unakuwa unafurahi sana.
Sana.
Alikupa nani jina la Sidatu Dhalili?
Sidatu Dhalili amenipa dada yangu.
Okay. Tunafahamu kwamba umeacha mziki, yani umeacha kuwa producer mziki kwa sababu Six Record nafikiri ilikuwa chini yako.
Yeah, ilikuwa chini yangu.
Ilikuwa chini yako. Na tunafahamu kwamba kuna kipindi kidogo, sijui miaka mingapi tangu umeacha mziki. Maana tangu umeacha kuproduce mziki na kuimba mziki.
Nafika miaka 6.
Miaka 6. Mwaka gani? Maana 2014. Kabla kuingia kwenye ndoa, baada ya ndoa?
Kabla, kwa sababu mwanangu sasa hivi ana miaka 3. Kwa hiyo kabla sijaoa manake. Kuna fika miaka 6, 7 inafika.
Ndoa inasemekana ndio ilisababisha ku
Hapana. Si ndoa, ni mimi mwenyewe binafsi kabisa.
Kitu gani? Ilikuwaje?
Kwa asilimia kubwa kuzaliwa katika Uislamu ni neema kubwa sana. Kwa nashukuru nimezaliwa katika Uislamu, na tangu nalelewa nilikuwa madrasa, skuli, na ninasoma elimu ya dini, elimu ya dunia. Kwa nilikuwa natambua. Sema unajua tena ujana, unapokuwa kwenye ujana na kipindi hicho zinakuja kompyuta, unachezea chezea, unapata kujua program, unafanya hivi, ukifanya hivi unapata pesa, ukifanya hivi unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa hiyo ikajikuta mwisho naingia kwenye masuala hayo ya music na masuala ya kuigaiga. Lakini wakati nakuja kujitambua sasa kwenye miaka 18 ama miaka 18, 17 naanza kujitambua, sababu muziki nimeanza miaka 12 na kadhalika. Kwa hiyo miaka 18, 17 nimeanza kujitambua na nikajua hichi ninachokifanya ni sicho kabisa. Sicho kabisa. Kwa hiyo napaswa kukiacha. Vipi nitakiacha? Nipate kazi ambayo ya halali ili huku nifanye nini? Nipaache. Lakini kipacha without kazi nitakuwa najidanganya mimi mwenyewe. Kafika siku nitakuwa na shida kweli kweli.
Na hiyo ishatokezea mara ngapi yani?
Sijawahi kuacha nikarudi. Kwa hiyo haijawahi kutokezea. But hapana.
Hata zile za kujibaiba,
Sijawahi kuacha nikarudi. Ilifika wakati nilikuwa nahojiwa, nasikia tetesi nataka kuacha mziki, nataka kuacha mziki. Kwa wakati ninasema nataka kuacha mziki, nilikuwa bado sikuacha. Kwa nikawa sasa wanaokuja studio mtu anataka kurekodi, kwanza nampa dawa. Sheikh, unanunua zambi. Sawa.
lakini na pesa yake nao unachukua.
Alikuwa anachukua, sema uongo. Lakini nilikuwa namwambia, shafahamu eh? Unaona pesa, unaona kitu cha kuifanyia. Lazima uimbe. Saidi bwana unazingua, sio nini? So ninazingua hicho unachokifanya dhambi ndugu yangu. Mimi pesa yako naitaka, nina shida. Lakini kwamba iko siku utaambiwa kwamba pia wewe producer alikwambia. Kwa nilikuwa nawaambia, maana nakwambia vile sasa nikawa nawafukuza taratibu taratibu. Mwisho akawa anasema ukienda kule sile anaweza kutolea mawaidha, sio unafanya hivi, unafanya kwa hizi kazi ziko zile. Shafahamu? Kwa nikanawaambia Mwisho sasa wakawa wanakimbia. Na nilikuwa nafanya kwa malengo kwamba wale ndio vishawishi pia. Wanakimbia, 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 lakini nashukuru Mungu alhamdulillah. Nikanamwomba Mwenyezi Mungu sasa nijalie kutokana na fani yangu hii nipeleke sehemu ambayo itausaidia Uislamu. Unaelewa? Tafuta sehemu hiyo. Siku hiyo akaja rafiki yangu mmoja anaitwa Kitenge, akaja kurekodi kasida pale. Baada ya kumrekodia kasida nikamwambia bwana, masuala mimi nataka niachane nayo, lakini nataka nipate kazi. Na hususan nikipata kazi katika redio ya Kiislamu, na mimi imani yangu sasa itakuwa iko vizuri. Mungu dua yangu aliitikia, nikapata kuajiriwa katika station ya Kiislamu. Nilipoajiriwa tu nikasema sina sababu tena kubakia na masuala ya nini ya music, nikaachana nayo sasa. Kilichobakia sasa ikawa kuna wasanii wananidai kazi zao, umeelewa? Sijamaliza kuzirekodi mle studio, umeelewa? Kwa hiyo mtu akinipigia simu sina jinsi, kwa sababu nilikuwa sina uwezo wa kumlipa. Kwa hiyo tunakwenda studio namalizia kazi yake, inakwenda. Walibakisha pesa ndogo ndogo wingi, nimewalipa 20,000, 30,000 niliwalipa. Lakini mtu anadai kazi mzima 150,000, nilikuwa sina uwezo huo. Kwa lazima nimalizie kazi zao zifanye nini? Ziende. Kwa hapo watu ndio wakaanza kusema kwamba jamaa ajifanya kama kaacha mziki, kumbe anafanya mziki. Na kipindi hicho kilitumika kama muda wa mwezi mmoja tu. Baada ya hapo nikasema sasa ili huu ushawishi na ibilisi niachane nao, kwa sababu nilikuwa napigwa dili kubwa kubwa. Bwana, kuna albamu ya tarabu 800,000, kuna albamu, kuna kipindi cha kampeni kile kilichopita. Bwana vipi bwana, napigwa simu bwana, nyimbo zipo 6 hapa, kila nyimbo 200,000 200,000. Sasa ngaona huu ushawishi huu naona utanirudisha. Akaja mtu anataka vifaa, nikamuuzia vyote,
Kwa sasa hivi Six Record imekufa.
imekufa.
Kuna story moja ambayo ipo mjini sasa hivi kuhusiana na mwenzetu, kaka yetu ambaye ametangaza kurudi mjini.
Ndio. Ndio.
Naamini kila kitu, unajua wakati mwingine inawezekana ukawa unakizungumza kitu pasipo kujua undani wake, na ndio Waswahili akasema kwamba siri ya mtungi haijui kata.
Ndio. Najua ikata.
Wewe umeweza kudumu nje ya mziki kwa muda wa miaka 6, wakati ambapo mziki ndio uliokuwa unakuendeshea maisha yako, si ndio?
Ni kweli kweli kabisa. Yeah.
Hebu tuambie changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo ndo kama hizo baadhi tumeziona. Hebu tuambie umeweza vipi wewe kumaintain na hizo changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo?
Jambo la kwanza, tangu nilikuwa nafanya muziki na nilikuwa na pesa, nilikuwa napata pesa. Sasa ilikuwa kuna kipindi ilikuwa kwa siku naweza kupata 300,000, 400,000, 200,000 kwa siku nilikuwa ninapata. Nilikuwa napanga wasanii nje foleni na nauliza kuna kiasi gani na 150,000, 150,000 kaeni huku, ona bei gani? Na 100,000, 100,000 kaa huku, sio bei gani? 50,000, 50,000 tukutane kesho. Nilikuwa ipo hivyo yani. Ushanielewa? Lakini kama nilikuwa na pesa basi nilikuwa nimekinai yani kitu ambacho nimekinai. Naweza kaja mtu akana shida ile pesa nikampa kawaida tu. Ushanifahamu? Naweza nikasaidia jamii na kadhalika. Kwa nilikuwa nimekinai kinafsi yangu. Kwa nilivyokuwa sina pesa pia nikawa nimekinai. Na nilivyokuwa hivyo nina pesa, star nimechukua tuzo, nilikuwa na kanatu kama kawaida. Ushanielewa? Kwa kujifunza kukanatu kama kawaida, unajua mimi nimelelewa sana na bibi. Kwa kuna vitu nilikuwa naambiwa. Kwa kitu hujui sema hujui, kaa na watu. Kwa kitu katika maisha yako si cha lazima, kiweke pembeni. Umeelewa? Kwa hiyo vitu vingi ambavyo katika maisha yangu si lazima. Kwa mfano kama mumunye, mimi si lazima kula. Na nina nzuru, nimeweka nini? Pembeni. Kwa ndio hivyo.
Wakati unapokea kwa mara ya kwanza taarifa ya Alhabibi kurudi mjini, ulipata taswira gani wewe kwenye akili yako?
Jambo la kwanza kwamba ilinipeni na iliniuma, lakini sikuwa mtu wa kushauti kwa sababu sira naijua yeye mwenyewe na Allah ndo mwenye kujua kila kitu zaidi. Mungu amjalie ampe wepesi, kama kuna mazito ayondoshe, na sifikiri kama kuna mazito mbele ya Allah. Ushanielewa? Kwa anatakiwa arudi. Sawa? Kama ni madeni, kama ni nini, Allah ndio tajiri kuliko kitu chochote. Na Allah anatupa riziki sote, kwa anajua kama anajua Mwenyezi Mungu kama mtu fulani ana madeni na anahangaika kuyalipa. Kwa vipi utayalipa? Allah anajua yeye, na kama utaekania basi Mwenyezi Mungu anasema unapoelekea ndio unapofanya nini? Anapokuongoza. Kwa hiyo sijui na nini, kwa siwezi kuizungumzia kwa upana, lakini Mwenyezi Mungu sisi tutakuwa tumuombee. Mwenyezi Mungu amjalie arudi kwenye njia ya haki.
Ulishawahi hata siku moja kuwaza kurudi mjini?
Sijawahi kurudi mjini kile wanaposema watu sasa hivi, kwa sababu mjini ndio nipo kila siku.
Kwa nini yani unahisi? Sawa.
Mimi kwangu nje ya mji Mwera, na nimezaliwa Mlandege Mtundani, mjini nimezaliwa.
Sawa, ulizaliwa mjini. Sawa, umezaliwa mjini. Umezaliwa mjini.
Alafu tukahama tukahamia shamba.
Sawa.
Ndio. Sijawahi kufikiria kwa sababu kwamba ninayemtegemea hasinzii. Ushanifahamu? Ninayemtegemea hasinzii, yani hafumbi jicho, hafanyi, siwezi kusema kama anafumba jicho kwa sababu hafanani na kitu chochote kilichokuwa duniani, lakini naweza kueleweka kwamba yuko hivyo na amekamilika kwa kila kitu, mbora wa bora. Kwa hiyo siwezi kurudi mjini kwa hali yoyote, kwa sababu mimi nakumbuka kipindi nipo radio nafanya kazi, mshahara ulikuwa mdogo sana, na mimba ya kwanza nikimzungumzia Mzaham, maisha yalikuwa magumu mno, yani magumu mno, kwa sababu pale radio nilikopa kwa nakatwa kidogo kidogo, na hicho kile kinachokatwa kinabakia hakuna kitu, ushanifahamu. Kwa maisha yalikuwa tafu tafu tafu. Ilifika wakati mke wangu ananiambia tafuta shilingi 200 tu nile boflo, na mjamzito, na amekula boflo mpaka amejifungua. Umenifahamu? Amekula boflo mpaka amejifungua. Sina usafiri, daladala, sina pesa daladala kwenda kazini, ilikuwa na lift naomba, na kama nikipata shilingi nauli 400, na kama nikipata pesa ile shilingi 1000 naikata, yani kwamba 300 napandia gari kutoka Mwera mpaka Tigo, 300 napanda gari mpaka kazini. Asubuhi nitatafuta mtoto, nampiga kirungu pale kazini, napiga mguu mpaka Tigo, siku nyingine lift ya Vespa, alafu narudi zangu kwangu. Hiyo 200 ilikuwa kama milioni 200 kuipata. Kwa hiyo sifikiri kwamba kuna kitu ambacho kitaweza kumrudisha mjini, kwa sababu hicho kitu ambacho kilikuwa kinanumiza mwanangu yupo kwenye tumbo, lakini nashindwa kumhudumia vizuri, afu mtoto wa mwanzo na hamnaye, lakini pia nilistahimili. Na kazi nilikuwa napigiwa simu studio nyingine, nikafanya mixing, nikafanya nini, naambia mimi sifanyi mambo hayo. Kwa hiyo sifikiri kama siwazi, yani sifikiri, na Mungu anusuru.
Ishie kutokezea ukaacha dili la kama dili la pesa nyingi,
Nishaacha.
ilikuwaje?
Ilikuwa kuna mambo ya kampeni, album za taarabu nikaacha. Nilitakiwa pia kuna ngoma baadhi ya sehemu nikafanya mix da, nimeacha. Na mtu anaweza akakujaribu tu kawaida tu, akakupigia simu, nipo kwako studio na 200,000 hapa. Ah, mimi sifanyi hizo kazi. Naacha. Za nini sana mama mimi kuacha?
Ujumbe wako yani kwamba ujumbe, kuna ile tunasema ujumbe wa wazi hivi inakuwa ujumbe wa wazi kwa kaka yetu kutoka kwa Husni Swaif unaelekea kwa kaka mkubwa ni upi?
Ah, mimi cha kwanza najua kwamba alipotoka yeye kwenye mziki alikuwa kwenye darasa nyingi, alikuwa na mashehe wakubwa wengi. Kwa hiyo ile ilmu hasa anayo, pengine mimi sina zaidi yake elimu ya dini. Umeelewa? Kwa hiyo naamini ndani ya moyo wake, kuna nafsi lawama, kuna nafsi mtumaina, nafsi nyingine ipo pia kabisa. Ushafahamu, nafsi ya kukata tamaa moja kwa moja. Kwa hiyo naamini ndani ya moyo wake lipo donge ambalo linamuumiza, na sauti ya moyoni ndio sauti ya kweli. Kwa hiyo anahitaji aisikilize hiyo sauti ya moyoni mwake inayomwambia. Na ninaamini ndani ya kifua chake, sababu amesoma Qur'an, alipotoka akasoma Qur'an kwa kutosha, amesoma vitabu, akawa anatoa hutuba za watu. Kwa hiyo naamini ndani ya moyo wake lipo donge la msokota. Kwa hiyo kama ananisikia mzee Yusuf popote pale alipo, sauti ya moyoni ndio sauti ya kweli. Wa kutegemewa ni Allah tu. Allah kama ana uwezo, wewe unapolala na kugeuza, sasa hivi unaumia shingo, geuka hivi. No, haupo kabisa. Lala hivi. Alafu anakugeuza tena, sasa hivi mbavu ishaumia sana, lala hivi. Kwa hizo changamoto sifikiri kama ni ukubwa kama Allah anavyokugeuza kitandani. Kwa hiyo naamini anaweza kuyageuza, ni uvumilivu, sababu inna Allaha ma sabirin.
Nikushukuru sana Husni Swaif. Bila shaka mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ, leo nilikuwa naye basi hapa Husni Swaif katika kuona kwamba unajua mara nyingi tunasema kwamba unabidi ujifunze kutokana na wale waliokutangulia, ama unaweza kurekebisha makosa kutokana na yale makosa ambayo yaliwahi kukukuta huko nyuma. Kwa unarekebisha makosa kupitia makosa. Kwa hivyo nikaona kwamba huyu bwana alikuwa kwenye mziki muda mrefu sana, takriban nafikiri sio wengine tumemjua akiwa kwenye tasnia ya mziki, lakini baada ya muda aliacha mziki na alhamdulillah anasema kwamba takriban mwaka wa 6 sasa hivi hajarejea tena mjini, yupo zake shamba na mishi na mambo yake mengine yanakwenda kama kawaida. Kwa hiyo tukataka kuona kwamba je, kuna mbinu gani, changamoto gani ambazo mtu anakutana nazo na vitu kama hivyo, ili kuweza kumweka sawa, kwa sababu naamini kwamba inawezekana yupo Alhabibi, lakini pia wapo na wengine pia vile vile ambao Walikuwepo huku, baadaye wametoka, mtu amekwenda kule na vitu kama hivyo ambavyo vimetokezea. Shukrani sana kwake Husni Saif, lakini pia shukrani sana kwa wewe ambaye unaendelea kututazama, unaendelea kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata chochote kipya kutoka hapa Riyadh TV Online ZNZ. Sina la ziada, naitwa Ridwan Sharif, nyuma ya kamera yupo Hamad Bakari, mwite HB.